Yanga oye! Jamani, hamjambo? Marahaba, poleni na kazi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Young Africans, wapenzi na mashabiki mbalimbali, kuwashukuruni kwa mapokezi yenu makubwa. Ni vigumu sana kwa taasisi kuweza kutukaribisha kama ambavyo nyinyi mmefanya. Hili ni jambo la kipekee ambalo tunalifurahia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ningependa kwamba mashirikiano kama haya na taasisi zingine ziweze zikaiga ili tuzidi kudumisha klabu yetu ya Young Africans. Wakati tunaingia kwenye klabu ya Yanga, katika uongozi wetu chini ya Dr. Mshindo Msolla na kamati ya utendaji, tuliwaahidi watu mambo matano ya kuyafanyia kazi. La kwanza ilikuwa ni utawala bora, kwamba kuwa na uhakika wa kuweza kufanya utawala wa wazi, wa uwajibikaji, hali kadhalika na kuwa wa wazi katika mapato na matumizi ya klabu ya Young Africans. Jambo ambalo nasema kwamba tumefanikiwa na elements mbalimbali za utawala bora, mojawapo likiwa ni kwenye ajira za wafanyakazi, ambapo tumekuwa tukitangaza na tunapata wafanyakazi ambao wana quality na standard ambazo Yanga inatakiwa, na ndio maana mnaona kwamba Yanga inakwenda katika level nyingine tofauti na watu wengine. Lakini la pili, kama mnakumbuka, katika hiyo utawala bora ilikuwa ni kwamba masuala mazima ya jezi yalikuwa yanafanywa na watu wachache wajanja wajanja wa mjini. Lakini sasa hivi nyinyi mnaona tulitangaza tenda, watu waka apply na baadaye GSM wakafanikiwa kupata tenda. Sasa hizi tuna quality ya jezi ambazo katika standard ambayo mtu unavaa. Wengi sasa tunaona Dar es Salaam wanavaa wengi sana kwenye maharusi. Tunaona kwenye maharusi baada ya suti, bibi harusi na bwana harusi wanavaa jezi ya Yanga. Katika utawala bora, mkutano mkuu uliopita, katika utawala bora mkutano mkuu uliopita katika swala zima la utawala bora ambao bado ni ajenda yetu namba 1, tuliweka wazi mapato na matumizi ya klabu ya Young Africans. Na kila mjumbe aliye katika mkutano alipata kile kipeperushi kwamba akisome na kama ana swali aulize. Haijawahi kutokea. Hakuna mtu aliyeuliza swali. Kila mtu anasema kweli haya mapato mlioyapata na matumizi mlioyapata tunakubaliana nayo. Faida ya utawala bora ni nini? Faida ya utawala bora ni kwamba Young Africans sasa ikawa inazidi kupata wafadhili mmoja baada ya mwingine. Tunao GSM ambao wameweza kuboresha klabu yetu na kutufikisha hapa tulipofika kwa kiasi kikubwa sana. Wakaja Taifa Gas, tuna Azam kupitia Azam TV, hali kadhalika wenzetu wa Water, Afya na wengine. Kwa hii ni kwamba mtu anasema kwamba naenda kuwekeza kule ambako kweli hela inatumika katika malengo yaliyokusudiwa. Naeleza hivi kwa sababu nyinyi kama wanachama mngependa mjue baadhi ya mambo ya klabu yetu. Jambo la pili ambalo tuliwaahidi kwamba tunataka tuhakikishe kwamba miundombinu ya klabu yetu inafahamika na inatekelezeka. Tumeweza kukarabati jengo letu la Jangwani, wenyewe mmeona. Tumeweza kuhakikisha kwamba pale tumefanya leveling ya uwanja wetu wa Jangwani ambao tulikuwa tunataniwa zamani kwamba maji yanajaa. Tumeweza kupata uwanja wa Kigamboni ambao kuna mipango endelevu inakuja. Rais ajaye anafahamu na nyinyi mnafahamu. Tumeweza kuhakikisha kwamba baadhi ya majengo yetu yaliyoko Kariakoo pamoja na Magomeni tumeweza kuyarudisha. Hii yote ni kwamba ni vitu ambavyo utawala ulioingia madarakani uliwaahidi nyinyi kama wanachama, wapenzi na mashabiki, na umefanyia kazi. La tatu, tulisema kwamba Yanga tumekuwa na kauli mbiu tulivyoingia kwamba timu ya wananchi. Tulifanya tu sherehe ya timu ya wananchi, lakini baadaye tukazidi kuboresha kwa vitendo. Sasa hivi klabu yetu kama mnavyoona wachezaji wako hapa, ni kwamba wachezaji hawa ni mali yenu. Klabu hii ya Young Africans ni ya kwenu. Sisi tulioko madarakani mmetupa dhamana. Kesho na kesho kutwa na mimi nitakuwa ni mpenzi mtazamaji. Nyinyi mtachukua madaraka kuiongoza klabu ya Young Africans. Yanga inapokuwa inasafiri, kama kuna fursa yoyote ya kuweza kwa timu yetu kukutana na wananchi na kukutana nao, watapiga picha, watakula, watafanya sefie, watapiga sefie au wataweza kupata dina kama ambavyo imetangazwa hapa leo. Hii ndio dhana kusema kwamba klabu ya Young Africans tumeirudisha kwa wananchi. Kwa hiyo tunapokwenda kwa wananchi, kwamba ni kweli tunakwenda kwa wananchi kwa vitendo. Siku ya mwananchi, Mwananchi Day, matawi mbalimbali katika nchi nzima Yanakuwa yakifanya vitendo mbalimbali vya kijamii kama kujitolea damu, kwenda kuangalia wagonjwa, kufanya usafi, mazingira na kadhalika. Tukawaahidi jambo lingine kwamba tunataka tuwatengenezee klabu au timu ambayo ni bora, ni timu ya kuwapa ushindi, timu ya kuweza kuleta burudani unapokuwa uwanjani. Mafanikio yake nafikiri mnayaona kwamba tuna timu iliyo bora, tuna timu ambayo inatoa upinzani, inatoa ushindi, na kila saa tunakuwa uko kifua mbele. Na kama uko kifua mbele basi utakuwa unatetema, si ndio? Kwa ndugu zangu, mimi nisiseme mengi, ila napenda nichukue nafasi tu kwamba kuwashukuruni na kuomba kesho watu wajitokeze kwa wingi pale uwanjani, kwa sababu sapoti yenu nyinyi ni sapoti ya wote. Na wenzangu walikuwa wanajitaja madaktari hapa, na mimi pia ni daktari bingwa. Kwa hiyo nashukuru nimekutana na madaktari wenzangu, mimi ni daktari bingwa upande wa michezo. Asanteni sana.
Wananchi.